Sasa kwa amri ya wananchi na kwa niaba ya rais na kuamrisha hiyo barabara saidi moja iendelee kutoka Githima, ingine iendelee kutoka Kisii, ikutane katikati. Na hii si sarakasi, hii sio mchezo. Hiyo maneno imesema itafanywa. Ama nyinyi hamjui mimi ndiyo Deputy President ya Kenya? Muko na habari? Si serikali imefika hapa leo? Si ni mtu mmoja tu hayuko hapa? Rais. Na ameniambia nikifika Thika ni ile mambo yote ya serikali kwa niaba yake nitangaze. Ama namna gani? Nyinyi mkiniangalia hivi naweza shindwa na kujenga hiyo barabara ya kuunganisha pale hiyo Githima na kuunganisha na Kisii Village, nitashindwa? Naweza shindwa kweli? Ati nini? Unajua wale watu wanaongea kwa madharau huko barabarani hawana track record yoyote, mtu hajafanya kazi yote. Hata hii Thika akiulizwa siku ile ulikuwa kwa kiti umefanya nini, hawezi sema. Mimi I can account for my time. Si mimi nimekuwa waziri wa interior wa taifa la Kenya? Si mliniona kule Lamu nikipigana na Al-Shabaab? Mimi binafsi sio kutumana. Si watu wetu walikuwa wanauawa huko Lamu na majangili wa Al-Shabaab? Si nilikuwa naishi huku karibu miezi 6 nikivaa mavazi ya vita? Mliniona hamkuniona? Tulikomesha Al-Shabaab ama hatukukomesha? Hiyo kazi tulifanya mimi ikiwa waziri wa interior na rafiki yangu hapa Aden Duale akiwa waziri wa defense. Mnaona huyo Duale? Mnaona huyo Duale? Mnaona huyo Duale? Mimi na Duale ile Al-Shabaab ya Lamu ndio tulikabiliana nao mpaka wakakwenda. Ama hamkuniona Lamu nyinyi? Mliniona Mpeketoni? Mliniona Poromoko? Mliniona hamkuniona? Mpaka Pangani? Mpaka kule Kiunga. And I was there in person. Sio mambo ya kuongea hapa ukiwa Nairobi na kutoa instructions. Mimi nilikuwa hapo live. Hata kuna watu wengine wanasema walikuwa interior minister. Mimi sikuwaona Mpeketoni. Na hiyo Al-Shabaab pia ilikuwa inaumiza watu siku ile. Kweli si kweli? Na ile bandits ya pale North Rift, si tulikabiliana na hiyo bandits kwa sawa? Kweli si kweli? Mliniona Elgeyo Marakwet? Mliniona Baringo na Samburu na Laikipia? Kuna amani hakuna amani? Si watu wetu wale wako huko wanaishi kwa amani? Si wale watu wa ile bonde la ufa wanaishi kwa amani? Tena mimi nikiwa waziri wa interior, ndugu yangu Duale akiwa waziri wa defense, sisi ndio tulinyorosha hiyo dunia. So mimi nauliza watu ya Thika, Adwaito, mimi mtu nimepigana na Al-Shabaab, mimi nimepigana na bandits. Nilikuwa natembea huko Northeastern, Lamu huko North Rift, unapita hapa bomu inalipuka hapo nyuma yako. Mnanisikia? Unapita namna hii unasikia askari wameuawa hapo nyuma. Unapita hapo unasikia wananchi wanauawa hapo, mpaka tukamaliza hiyo shida. Sasa mimi mtu nimepigana na Al-Shabaab, nimepigana na bandit, nitashindwa na watu ya siasa hapa kidogo, watu kidogo hapa, watu kidogo? Mimi ni noma si noma? Mimi ni fire si fire? Mimi ni fire si fire? Wangapi wanasema tuendelee namna hiyo, tuendelee, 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 tuendelee. So hii kazi ya deputy president, si sasa mimi nimepewa kazi ya deputy president? Si sasa nimepewa kazi ya deputy president? Nitaifanya kwa bidii.
Nitaisukuma vile vile. Nitasaidia rais. Nitasaidia rais ili maendeleo ya Thika, maendeleo ya Kiambu, maendeleo ya Kenya ipatikane. Nyinyi mnasema ni two term. Mnasema ni two term. Wangapi wanasema ni two term hapa nione? Yes. Yeah. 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 So, Adwaito, Adwaito, Adwaito. Mimi ni kada ya wira. Mimi ni jaba ya wira. Mimi kazi nimepewa ya kusaidia rais kusukuma maendeleo ya Kenya, maendeleo ya Thika, maendeleo ya Kiambu, maendeleo ya kaunti zote za Kenya. Hiyo kazi nitaifanya kwa bidii kila siku. Wale watu nasikia wanaongea huko nje, si wengine walikuwa mawaziri, si wengine walikuwa ma deputy president na vice president? Uliona wameleta barabara gani? Huyu Kalonzo jirani yetu, Kalonzo huyu ameleta nini hapa Thika, hapa Kiambu? Si alikuwa vice president? Kwa hivyo sisi we are very focused. Na wale watu wanaongea na madharau madharau pale wakome. Sisi sio watu kidogo wa kuchezewa. Ukiona tuna concentrate na mambo ya maendeleo, hatutaki siasa. Sio kwa sababu tunaogopa siasa. Ngoja siku ya kampeni ifike, watajua hawajui. Tutawakamatia chini, tutanyoroshana vilivyo. Waende wasiende, waende wasiende. Wangapi waende? Wanasema waende wakiendanga, waende wakiendanga. Asante sana, thank you very much. So mimi nimeshukuru sana, mimi nimeshukuru sana. Mimi nimekuja hapa kusimama na hawa vijana wa Nduthi, nimekuja kusimama na watu ya biashara wadogo wadogo, and no amount of noise will stop this program. No amount of noise will stop this program. Tuendelee tusiendelee? Wananchi mnasema tuendelee na hii program, wacha nione kwa mkono, wacha nione kwa mkono, mkono, mkono. Sasa vile nimekuja hapa, nimekwambia Mama Simba alisema lazima nifike hapa leo. Wacha nione nduru ya Mama Simba, nduru ya Mama Simba, nduru ya Mama Simba. Wacha sasa. Wakati nilikuwa naingia njiani, sababu nataka tumalize malize ndio tuende nyumbani, niliambia rais mimi nakuja hapa Thika. Kwanza amenituma na salamu, mmepokea? Mmepokea salamu ya rais? Mmepokea salamu ya rais? Wacha.